Ndani kama hivi, nguo zote watoto zimeharibika, mtoto hata nguo ya kuvaa hana. Tunafanyaje?
Hizi ni athari za mvua zinazoendelea katika mataifa ya Afrika Mashariki. Hapa ni Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mwananyamala, wakazi wakiwa katika hali ya kujihami na mali zao baada ya mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha maafa kwa wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Mpaka hatua ya jana tumelala juu ya meza na watoto tunapika juu ya meza, maji majumbani ndani maji yamejaa. Tumelala na watoto juu ya meza, watoto wanaliwa na mbu. Hivi sasa kuna wengine wanaharisha na kutapika, wengine wameshakwenda hospitali hivi sasa wanaharisha na kutapika. Sasa hali kama hii, angalieni hali kama hii, mnatusaidia vipi serikali?
Vyumba vyote, vitanda, magodoro, manini, ma TV, yani wameharibikiwa vitu. Mafuriko yameingia. Kwa hiyo hapa hatuna la kufanya
Katika pitapita zangu nimeshuhudia wakazi wa eneo hili wakiwa wameanika nguo zao nyingi, ikimaanisha watu wengi wamevamiwa na maji majumbani. Baadhi wanasema ufinyu wa miundombinu kama mifereji ya kupitishia maji ni chanzo kikubwa cha watu hawa kukumbwa na mafuriko, huku baadhi ya watu wakipata matatizo ya kuibiwa katika nyumba zao baada ya wao kuhama kutokana na maji.
Badala ya maji mwenyewe alivyohama hapa, wameingia wezi, wameiba madirisha, wameiba milango. Akaja mwenyewe hapa kuja akaniita mjumbe, njoo uangalie nyumba yangu imevunjwa milango na madirisha, lakini nikaambiwa kuna mtu jirani hapa kaiba, tumfuatilie. Kweli tukamfuatilia yule mtu akawa akakimbia. Basi mazingira ndio yale. Kwa hiyo yuko kwa kaka yake, atarudi vipi pale? Watutengenezee mifereji kama wanavyoahidi viongozi. Maana kila mwaka wanaahidi mifereji tutawatengenezea, tutawatengenezea mifereji, tutawatengenezea mifereji. Wananchi wetu wanalalamika kuja kutulalamikia sisi wajumbe. Wajumbe mnafanya kazi gani? Tunawachagua, lakini mbona mnashindwa kututengenezea mifereji? Na mimi msema mtatengeneza mfereji unaotuathiri sana, wangetutengenezea mfereji wa Igumila.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imetahadharisha uwepo wa mvua kubwa na kuwataka raia wa nchi hiyo kuchukua tahadhari.
Tutaweza kuwa na vipindi vya upungufu kidogo hapa katikati. Kwa mfano mfululizo wa siku za nyuma za mvua kubwa, tunatarajia kuanzia siku ya Jumatano kuwe na upungufu kidogo, hususani katika maeneo ya ukanda wa pwani, kwamba mvua zitanyesha lakini hazitakuwa kubwa kama siku 2, 3, 4 zilizopita. Lakini hapo baadaye, baada ya siku 3, 4 kupita, hapo baadaye tunarudi tena katika mtindo ule ule wa vipindi vya mvua kubwa. Itakuwa ni hivyo kwamba vipindi vya mvua kubwa ni vingi zaidi kuliko vipindi vya ukavu katika kipindi hichi cha mwezi wa 11 na hata mwezi wa 12 kwa hayo maeneo taja. Kwa hiyo athari zinaweza zikajitokeza ni pamoja na uwepo wa mafuriko, kwamba maeneo mengi hasa ya mabondeni kujaa maji au kuzungukwa na maji, nyumba kuzungukwa na maji ni kitu ambacho kinaweza au kinatarajiwa kujitokeza.
Hali kama hiyo ya mvua kubwa imeshuhudiwa pia katika pwani, hasa visiwa vya Zanzibar, ambapo watu kadhaa wamelazimika kuhama makazi yao kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha.
kwa sababu ya maji. Hapa utafanyaje jamani? Vitu vingi sana vimeharibika humu ndani, magodoro, ma TV, manini, yani vitu kibao watu wameviacha humu.